Naitwa Amos Yanga Lialia.
Yanga ilialia. Leo mnyama amepata matokeo, wewe haikumi.
Mimi hainiumi kwa sababu naona hizo ni mbio za nini? Yaani sijaelewa mpira aliocheza. Ukiangalia kwanza matokeo yenyewe ya kupewa tushazoea tu marefali. Yaani
Ya kupewa unazungumza zile penalti au?
Penalti ya kupewa ya mchongo hiyo tushazoea sisi.
Kwa matokeo haya mashabiki wa Yanga mnaonekana mnaogopa.
Sisi hatuogopi kwa sababu tunajua ligi tutachukua. Kwa watusumbue watoto wadogo tu hawa.
Kwa hiyo haya matokeo yenyewe hata
hawezi kutusumbua kabisa sisi.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje pia kutokana na haya matokeo?
Washabiki wa Simba nawaambia wao tu ni mechi tu wamebahatisha. Kwa hiyo sisi tuna focus kwenye ligi, ama mashindano si hatuhusu haya.
Na Yanga unawaambiaje mashabiki?
Mashabiki wa Yanga nawaambia kwanza watembee vifua mbele, sisi ndio mabingwa. Tutachukua kombe hili mpaka FA tutachukua. Hakuna msimu huu, hakuna atakayetusumbua. Wewe mwenyewe unamjua Fiston Kalala Mayele.
Lakini wazee wa Yanga walijitokeza wakalalamika kuhusiana na waamuzi. Wewe kama shabiki unazungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naona wazee wao walitoa dukuduku lao. Kwa hiyo siwezi nikawalaumu. Na hii TFF watalifanyia kazi hilo. Mimi siwezi kuongelea hilo zaidi.
Na labda neno la mwisho kwa mashabiki wa ujumla.
Washabiki wa Yanga?
Mashabiki kwa ujumla wa soka.
Kwanza nimpongeze Simba, lakini sioni watafika wapi.
Umewapongeza lakini.
Nimewapongeza lakini sioni watafika wapi. Sijaona mpira wao leo.
Kwa jina naitwa Hussein Mkomo Hussein, almaarufu kwa jina la Gaucho, ananijua hivyo, mtoto wa Simba.
Leo kwa Mkapa tunaona mnyama amefanya yake, unalizungumziaje?
Ndo kama kawaida yetu ndo tunaanza. Tunasubiri nanilia kelele kelele zao zinaniliaga sana, wanadugisha sana kelele, lakini wanajua Simba kwamba kwa Mkapa hamna mtu anayetoka. Ni kama hivyo unavyoona.
Lakini siri ni ipo wapi? Kwenye ligi mpo vibaya, kwenye kimataifa mmeanza vizuri.
Ukiangalia kwenye ligi sio sasa kama na kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa watu wengi sana wanapenda sana kucheza mpira, sio kama huko hivi ukija huku ndani. Huku ndani watu sana kukamiana, kunaniliana sana na marefali wa huku Bongo hawapo vizuri kama marefali wa kimataifa. Ndio maana unaona kama leo mpira leo ulivyouona kama Simba alivyocheza vizuri na kama hivyo alivyocheza kupata matokeo.
Mashabiki wanasema kwamba mmebebwa penalti.
Mmebeba penalti wewe mwenyewe usimuona Zaili Shairi kwamba ni penalti Zaili Shairi, na ile ya mara kwanza mtu ambaye alishika uliiona, na hii ya mara pili naona mtu kabisa penalti imewekwa, sio kama mashabiki marefa huko wa huko Bongo.
Kiwango cha Boko leo unazungumziaje?
Boko ni kama Boko. Boko anajulikana ndo top scorer hapa Tanzania ambaye anaongoza kwa mabao na kila mtu anamjua. Hapa mechi za nyuma ilikuwa ni kama tu tuseme kama ni yani upitiaji wa mchezaji, kila mchezaji katika nanili anakuwa anapitia wakati mgumu. Anakuwa anapitia wakati unaweza kusema labda anakuwa yupo katika form nzuri, na unaona Boko kasharudi. Boko ni mchezaji mzuri na hapa Tanzania hamna striker kama Boko. Ni kama hivyo.
Na matokeo hayo nafikiri nyinyi mashabiki wa Simba yamewapa nini? Yamewapa nguvu ya kuweza kuwa kushindana kwenye ligi?
Yani kiufupi tu yani tuna furaha na kama hivyo ulivyoona katika mashindano ya kimataifa tumeanza vizuri na kwenye ligi tunarudi na tuambie wachukue hii. Baba yao anarudi, wachukue, watunze, baba yao anarudi.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Ndio kama hivyo nilivyokuambia, yani kwamba si ndo tunarudi mdogo mdogo. Si hatuna haraka, tuongei sana. Ligi haijaisha, tunashangaa watu wamesema oh nini hivi na hivi, Simba mbovu. Simba mbovu wewe mwenyewe unaiona kabisa. Simba mbovu hiyo tumepata matokeo bao 3-1.
Kwa jina naitwa Ali Utawangu.
Na leo tunaona Simba imepata matokeo kwa Mkapa. Nafikiri Simba ndio imeanza, mashabiki wamesema vipi?
Kaka, hii Simba tema mate chini kaka. Kwa Mkapa hamna mtu anayetoka hata mmoja. Liwe jua mvua, kwa mvua kwa tope, mvua mtu lazima apasuke, point tatu ataacha hapa.
Leo tunaona mmeshinda magoli matatu. Siri kubwa ya ushindi unafikiri ni nini?
Utulivu wa wachezaji kutambua mechi zao za kimataifa. Toka mechi inaanza unaona tumefight kidogo tumepata goli, Asi Kimausa wakaja wakapata utulivu wakapata goli, tukafanya makosa pale kwenye back line tukaruhusu goli. Baada ya kurudi kipindi cha pili kocha akazungumza na wachezaji wake wakamuelewa, tumerudi tofauti kipindi cha pili tumeforce tumepata magoli matatu.
Ya, nafasi ya Boko leo umeionaje?
Boko mchezaji ambaye alikuwa anabizwa sana hapo mwanzo, lakini nikamwambia mashabiki wangu tulieni jamani, lili pira biliani alihitaji haraka. Papa Boko ni mtu hatari sana, tulieni. Na kweli tumepata uvumilivu leo kuonyesha kitu ambacho anacho katika akili yake na kwenye miguu yake.
Na unafikiria kutokana na matokeo haya labda kwenye ligi mtarudi vizuri?
Kwenye ligi ndo yani hapa sasa hivi ni paka ubingwa hapa. Yanga unaona alilia kwa Mama Samia mara mahakamani, analia mara pointi 3 mara abebwe. Ukiona hivyo jua anamuogopa mwanaume anayekuja nyuma huko. Anasubiri asicheze, Simba acheze tuende sasa. Sisi tunamsubiri hivyo hivyo. Tunaenda naye sambamba. Ligi asiandike kama yani ligi ni ya Simba baba.
Na mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Wakae yani waandike maumivu. Tunawapa salamu. Hizi ni salamu za mechi za kimataifa.
Watu wanakuja wageni kwenye uwanja wa Taifa watakuwa wajifunze Simba anashinda namna gani, na siku akija kwenda kimataifa waige mfumo na wenyewe waanze kushinda. Tumeona wameingia kimataifa, wametoa raundi ya kwanza, wamepigwa nje ndani. Unaona kama enda kusalimia rafiki yangu.